Watu zitaenda kuwaponya, zitaenda kuwafundisha au zitakuwa ni nyimbo za aina gani? Na nyimbo ulizoziandaa, je, ni nyimbo za aina gani? Za kufurahisha, za kuburudisha au zaidi sana zimebase kwenye nini?
Nyimbo nilizoziandaa zimebezi sana kugusa mioyo ya watu. Kwa mfano kama kuna nyimbo za kutia moyo, pia kuna nyimbo za kufurahisha, za kushangilia, nyimbo za ushindi kama hizo za kushangilia tunazosema, na nyimbo nyingi nyingine za story. Unasikiza kama story ya mtu fulani hivi ilikuwa anapitia kitu fulani na amefika sehemu fulani, inakujenga wewe ambao unasikiliza kujua kwamba changamoto yangu kumbe ni ndogo kuliko hata ya yule aliyepitia. Ni kama hivyo.
Na kwenye tamasha hili hizi nyimbo zako watu wanaweza kuzipataje? Je, umeziandaa kwenye flash labda kwenye CD au zipo kwenye medias labda YouTube au Instagram, popote pale ambapo watu pia wakitaka kuzisikiliza wanaweza kuzipataje?
Mtu akitaka kusikiliza, cha kwanza watakao kuja kwenye tamasha na uzinduzi pia watazipata CD. Lakini ambao hawatoweza kufika kwenye uzinduzi watazipata YouTube. Kwa jina STEVEN_MGENDI watazipata YouTube huko. Zitakuwepo nyimbo zote kama zilivyo huku kwenye CD. Kwa hiyo ni jambo jema, Mungu atawabariki wale watakaoingia na kuangalia zile nyimbo pia.
Amina. Dada Hadasa, una swali kwa mwimbaji wetu Steve, karibu.
Mimi nina swali kwa namna ambayo ninaweza nikamuuliza. Ni kama vile alivyosema kwamba ni sauti ya Mungu kwamba unatakiwa kufanya kitu fulani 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 kwa ajili ya kuandaa hilo tamasha. Lakini ningependa kujua kwamba baada ya kuwa umeshasikia kwamba unatakiwa uandae tamasha ambalo unaweza uka introduce albamu yako.